Mtazamaji wa Ayoma TV, tuko na meneja wa Coastal Union. Atueleze na yeye kwa kifupi maandalizi kuelekea katika fainali ya FA dhidi ya Young Africans. Wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanaondoka na ubingwa huu, na kama kuna bakshishi yoyote ambao wanaahidiwa, kwa sababu tunajua kuna ile mkishinda kuna hiki. Atueleze hapa kwa upande wao wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wametinga fainali kwa mara ya kwanza kabisa. Meneja, habari yako?
Nzuri sana.
Tueleze kwa kifupi maandalizi ya safari ya fainali mpaka sasa yamefikia wapi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mechi yetu jana, hatukupata injury hata mchezaji mmoja, na tukaanza safari alfajiri kuja Arusha, na Mwenyezi Mungu ametusimamia, tumefika salama salimini, na hivi unavyotuona tunafanya recover ya mechi ya jana. Lakini wachezaji wangu wote wako fiti asilimia 99.9. Na tumejipanga kwa fainali siku ya tarehe 2.
Mnakutana na Young Africans ambao nao pia wanahitaji kuchukua kombe hili na nyie pia mnahitaji kuchukua kombe hili. Tahadhari gani hasa mnaingia nayo nyie kama wageni wa mchezo huu, kwa sababu Yanga ni wenyeji?
Kwanza sisi kama benchi la ufundi la Coastal Union tunawaheshimu sana Da Young African. Tunaheshimu, wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri. Lakini sisi kama Coast tumejipanga. Yanga wameshachukua kombe la ligi na sisi tunataka kwenda kuchukua kombe la FA.
Wao wanatamani wasiache chochote, kwa maana kwamba hata FA wanahitaji zaidi. Vipi hii haiwapi hofu kwa upande wenu, labda kutokana na kikosi walichonacho pia wao?
Sisi hatuna wasiwasi kwa sababu tumeshacheza na Yanga mara mbili, wametufunga mara zote mbili. Kwa hiyo sisi tumeshazoea kufiwa. Kwa hiyo majeneza wala hatuogopi. Kwa hiyo sisi tutaingia, tutaenda kuweka silaha zetu zote mezani, litakalotokea itakuwa ni sehemu ya mchezo.
Kwa maana ya kwamba katika mechi mbili ambazo mmecheza nazo kwenye ligi mmefungwa, kuna kitu chochote mmenoti kutoka kwa Yanga na mbinu ambazo mtaingia nazo tena?
Kama ulivyoona mechi ya kwanza Yanga mwalimu alikuwa Medo. Mechi ya pili tumefungwa, mwalimu alikuwa Juma Ramadhani Mgunda. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Mgunda kwa jinsi ninavyomjua mimi tayari ameshaona nini tulikosea mechi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri yale tuliyofanya mazuri yataendelea kuwa mazuri na yale tuliyofanya yalikuwa mabaya nafikiri itakuwa ndio mwisho wa ubaya wake, yanayokuja yote yatakuwa mazuri.
Mwalimu, meneja, tueleze kidogo kuhusiana na baadhi ya wachezaji tunaambiwa tayari wamesaini timu nyingine ikiwemo Victor Akpan na Sopu. Hebu tuweke sawa katika hili.
Katika hili liko nje ya uwezo wangu kusema kweli, ili namtaka mwenyekiti, lakini kweli Victor na Sopu ziko tetesi ambazo wanatakiwa kwenda Simba, lakini bado haijakuwa uhakika kwa sababu Simba bado hawajaleta mzigo, kwa sababu wachezaji wote wako kwenye mikataba na Coast.
Kwa maana ya kwamba na nyie katika kuboresha kikosi mpo tayari wachezaji hawa waondoke, au kuna namna ambavyo mnafanya kuhakikisha kwamba waendelea kusalia kwenye timu ili kuendelea kuboresha kikosi zaidi?
Nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna mpira afu kuna maisha ya mtu binafsi. Kwa hiyo sisi tunaangalia maisha ya mtu binafsi. Ameshatufanyia kazi yetu, kwa hiyo kama maisha ya mtu binafsi tunaachia wakatafute riziki sehemu nyingine. Lakini sisi kama Coastal Union tunasubiri ripoti ya mwalimu, basi watakuja watu ambao hawajulikani, watakuja kufanya kazi, na nafikiri msimu unaokuja watu waje na basi kuchukua wachezaji.
Unasema
Watu waje na basi kuchukua wachezaji.
mnafanya nini?
Tuna wachezaji wengi wazuri wapo, tutawaleta Coast kama vile walivyoondoka kina Mwamnyeto, wakina Victor Akpan, wakina Ayubu Lianga. Tunajua Coast ni chuo cha mafunzo.
Sawa, tueleze kwa kifupi tu, msimu huu mmemaliza ligi mkiwa katika nafasi ya 7. Yale ambayo mlikuwa mmejiwekea malengo yenu mpaka sasa, lakini pia ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa upande wenu?
Kusema kweli, msimu wa 2022 2023 ni msimu mgumu sana. Ligi ni ngumu kweli kweli, kwa sababu kama ulikuwa unaona mpaka zinakaribia mechi tano hajulikani nani anashuka nani anakwenda kucheza playoff. Kwa hiyo mechi zilikuwa ni ngumu, na mpaka zimebaki mechi tano alikuwa hajulikani nani watatu, nani wa nne, nani wa tano. Mechi za mwisho ndo zimeamua. Na sisi malengo yetu kama Coastal Union ilikuwa twende top 4. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haikuwezekana. Lakini tulijiwekea malengo kwenye FA twende tukacheze finali. Kweli malengo yametimia na kwenda kucheza finali. Sasa malengo yetu ni kuchukua kombe. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu tufike malengo yetu.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Coastal Union, kwa sababu wameonekana kuwa na amsha amsha kama tunavyofahamu, hawapoi hawaboi, popote Coast ilipo wapo, lakini bado hatujawaona wakiwasili hapa jijini Arusha?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku ya Jumamosi alfajiri takriban mabasi yasiyopungua 9 na kuendelea yatakuwa kwenye jiji la Tanga. Njoo angalie Kigoma, njoo angalie Coast Dadas, njoo angalie mashabiki wa Coast jinsi wanavyotupa support sisi wachezaji wao.
Shukrani sana.
Asante sana.